Warsha ya siku 5 ya wabunge kutoka kamati kadhaa za bunge ilikosa kuanza baada ya wabunge hao kwa kauli moja kulalamikia kucheleweshwa kwa pesa za hazina ya ustawi wa maeneo bunge na zile za hazina ya kitaifa ya ustawishaji. Wabunge hao walisema kucheleweshwa kwa fedha za CDF kumeathiri mipango mingi katika maeneo bunge.
Wabunge hao wameahidi kutohudhuria warsha hiyo ama kujihusisha na shughuli zozote kwenye bunge la kitaifa hadi pale hazina kuu itakapowasilisha pesa za ustawi wa maeneo bunge CDF. Wabunge Kazungu Tungule wa Ganze, Basil Robert Wayata, Laura Mnyanzi wa Malindi, Beatrice Elachi wa Dagoretti Kaskazini na mbunge wa Lamu Mashariki Ruweida Obo walihimiza hazina kuu kuharakisha utoaji wa fedha hizo.
Kuna induction itafanyika hapa mpaka pale serikali itaweka pesa katika account za CDF. Kwa sababu tukiongea saizi wanafunzi wengi wako manyumbani kwetu saizi wanangoja msaada kutoka kwa waheshimiwa. Na sisi kama waheshimiwa hatuna cha kuwapatia kwa sababu serikali haijatupatia CDF. Kwa hivyo hakuna haja tuwe na induction seminar hapa, tutumie pesa nyingi halafu watoto ama wanafunzi wanateseka.
So all students should go to school. The government has to disburse CDF money. Without CDF, no business, no house business here and also in Nairobi.
Kusema la ukweli ni jambo la kusikitisha, tena ni jambo la aibu kubwa sana kwamba mpaka dakika hii watoto wanateseka, wanang'ang'ana wazazi manyumbani na pesa za CDF bado hazijakuwa released katika ofisi za CDF. So hilo ni jambo lenye ambalo halipendezi kusema la ukweli. Watoto kuna wale ambao wa darasa la sita, wa darasa la nane, saizi the KCSE results are out.
Hivyo mimi namuomba yeye CS mwenyewe kwanza weka pesa, alafu pili njoo upeane framework ni vipi, kwa sababu kuna zile hela kila bunge linafaa lipate, kila constituency, na sisi twasema mwaka uko karibu kuisha wa financial, kumaanisha kutakuwa na arrears na bado kuna arrears.
Ni iko juu sana, it is unbearable. Wananchi wako kwa majumba yetu, kisha ina watu wana compare, wanasema angalia wale wabunge walikuwa wakifanya hivi, sisi wengine tumeingia sasa, wanasema hawa ndio wameharibu. Wananchi hawajui kama pesa imeingia kwa account. Kwa hivyo wasituweke blood pressure, tafadhali walipe ndio tuendelee na hii mkutano.
Mbunge wa kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed na mwenzake wa kaunti ya Kwale Fatuma Masito walilalamika kuhusu kucheleweshwa kwa pesa hizo, wakisema hatua hiyo imeathiri maendeleo katika maeneo bunge yao.
Sisi tulitembea tukiweka ahadi kemkem kila mahali kuwa watoto watasoma, tutatoa nini pesa kwa vyama, tutafanya nini na nini, lakini mpaka sasa hakuna kitu kimeingia ndani ya akaunti zetu, hakuna mpaka sasa. Na ndio unaona wabunge leo watu wote wamekasirika. Manake mimi kama Mama Zamzam nimelipa pesa nyingi sana kutoka kwa mshahara wangu kulipia watoto school fees. Mshahara wangu mimi mwenyewe mpaka nabakia sina kitu.
Until today, me as a woman rep, we've not received any funds from the Treasury. And it's so challenging that all the children are at home. Parents have been on our shoulders, on our neck, asking for school fees, and we don't have an answer for that. Until to date, we don't have anything to offer for the children who are going back to school. But we pray that in the next few days that it will be disbursed.
Sara Kioko kutoka afisi ya katibu wa bunge alisema shughuli za bunge zinaendeshwa kwa bajeti ndogo ya mwaka 2022-2023 licha ya kuongeza kamati nyingine 10 katika bunge hilo.
I want to promise, under the stewardship of Mr. Njoroge, whom Mr. Ndombi, the other deputy clerk, and I support, together with the rest of the staff of the National Assembly, we will continue to support you and we will be available to address your concerns.
Warsha hiyo ya siku 5 ilinuiwa kuhamasisha wabunge kuhusu majukumu yao katika kamati ili kuwawezesha kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Michael Mwandiga, Darubini, kaunti ya Mombasa.